Saa hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao umeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia naomba endelea kuchangia. Ndani ya dakika 20 tumepata milioni 17, na mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37. Atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kutoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini.